Bwana, kwenye picha hapo utakuwa umeweza kuona kaburi ambalo nimeweza kuliweka hapo. Mtazamaji, hilo ni kaburi la dada fulani ambaye nitakwenda kuelezea ni dada yupi. Kama kawaida ukiona kaburi unajua huyo ni mtu ambaye tayari aliweza kufariki, lakini ni kwa nini tumzungumzie? Basi nitakwenda kuelezea ni sababu gani ambazo zinafanya tuweze kumzungumzia, ila kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel tu inayokupa matukio ambayo yanatukia sehemu mbalimbali na kwingineko, ikiwemo pia Bongo, maeneo ya kwetu hapa. Sasa kaburi unavyoliona hapo, ukiangalia upande wa juu utagundua limeweza kuandikwa Shaibu hapo, Hadija Shaibu almaarufu kama vile Dida. Nadhani utakuwa unamkumbuka marehemu huyu aliyekuwa mfanyakazi wa maeneo ya Wasafi FM pale na Wasafi TV, akiwa anatangaza kipindi kile cha Mashamsham, lakini aliweza kufariki mwaka jana, mwaka 2024 hapo, lakini kaburi lake mpaka sasa hivi mwezi wa sasa hivi mwaka 2025 huu, basi kaburi lake liko namna hiyo mtazamaji, kama unavyoliona hapo, liko na nyasi nyingi na watu hawalimi zile nyasi, yani hawaziondoi. Sijui ni sababu gani linaachwa kaburi linaachwa liwe kama vile. Sasa limeweza kuzua gumzo sana, ndio maana nikaona tuweze kuliongelea hapa kaburi lile, ama ndio maana nikaona niweze kukujuza, pengine uko hapo na unashangaa ni kwa nini mbona marehe wanaongea kuhusu kaburi hili, lakini ndio sababu zenyewe na kwenda kuelezea ni sababu gani mpaka tuweze kuliongelea kaburi lile. Bwana, kaburi lile ukiliangalia mtazamaji, bwana, mate kidogo na meza hapo. Kwa hiyo ukisikia nimenyamaza kiasi, jua alikuwa na meza mate, lakini tunakuendelea, tuna habari zetu. Kaburi lile mtazamaji limeweza kuingiliwa na nyasi sana, nyasi zimekuwa ni nyingi pale. Watu hawalimi na watu hawaziondoi, sijui ni kwa sababu gani. Huku watu wanajiuliza maswali, ni kwa sababu gani mbona watu hawaziondoi hizi nyasi, zimeweza kuwa nyingi sana kwenye kaburi hili la mtu maarufu kama hivi, ama ndio hivi ukisha fariki hauna thamani. Yani maswali comment pale zimeweza kumiminika, zimeweza kuwa nyingi. Watu wakiuliza ni kwa sababu gani mbona kaburi likae namna hii, ni sababu gani yani kaburi hili linakaa namna hili ama namna hivi lilivyo, kwani hana watu wa kwao ama hakuwa na ndugu zake au watu wa familia hawalioni. Lakini maswali ndio kama hayo. Na pia watu wanasema kwamba kwenye mazishi Diamond Platnumz aliweza kuahidi ataweza kutekeleza mambo mengi kuhusiana na mtoto yule wa Dida, kama ikiwemo kumsomesha hadi aweze kumaliza chuo kikuu. Lakini habari zingine tena zimeweza kunifikia mtazamaji, zinazosema kuwa Diamond Platnumz aliweza kabisa kuahidi kuwa ataweza kumsomesha mtoto yule wa marehemu Dida ambaye alikuwa mfanyakazi wake katika maeneo ya Wasafi FM pale na Wasafi TV. Lakini baada ya kuahidi vile, watu kila mtu akasema kuwa Diamond Platnumz ana moyo mzuri sana na ataweza kumsaidia. Lakini cha kushangaza mpaka hivi taarifa zinafika, wanasema kwamba Diamond Platnumz alichokiongea mbele ya watu pale ni uongo sana, kwa sababu mpaka sasa bado hajamhudumia mtoto yule hata shilingi moja, hata shilingi 10 ya kula viazi, basi Diamond Platnumz hajaitoa wala hajatoa chochote kuhusiana na mtoto yule. Kwa hivyo alichokiongea pale kwenye mazishi ilikuwa ni porojo tu na ilikuwa ni uongo mtupu, lakini mpaka sasa bado hajamsaidia mtoto yule kwa chochote kile. Mambo yamezidi kupamba moto, habari ndio kama hizo sasa. Mtazamaji, unaambiwa Diamond Platnumz pale msibani alizengua tu, alikuwa ni kama anampigia mbuzi gita, yani aliongea maneno alafu hakuyatekeleza. Sasa kama ni kweli hapa, basi msanii Diamond Platnumz itakuwa ameweza kufeli. Lakini comments zingine naziona pale zinamiminika, wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz kila mtu anamlilia sana aweze kusaidia.
Sasa atasaidia wangapi, aache wangapi? Kumbuke Diamond Platnumz ni mtu mmoja tu na wanaotaka msaada ni watu wengi, na wengine wakiendelea kucomment kwa kusema kwamba ni kwa nini watu wengi hawaombi msaada kwa Alikiba, mbona watu wengi wanaomba msaada kwa Diamond Platnumz sana sana. Lakini turudi nyuma hapo, ukumbuke pia Dida alikuwa ni msanii, yani alikuwa samahani, yani Dida alikuwa ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz, yani alikuwa anafanya kazi ya kutangaza kwenye kipindi ambacho redio ile inasema bosi mkuu ama msimamizi ni Diamond Platnumz, sio Alikiba, sio Harmonize, sio Jux. Sasa wale ambao wana comment kwa kusema kwamba kwa nini Dida, yani kwa nini mtoto wa Dida aweze kusaidiwa na wasanii wengine, basi hapo itakuwa mnakosea. Lakini mambo ndio hivyo, mpaka sasa habari zinakwenda kama hivyo. Sijui kama unakubaliana hili mtazamaji. Wengine wanasema ni uongo kabisa, Diamond hawezi kufanya kitendo kama hicho. Nadhani mpaka sasa yeye ndo anazidi kumsimamia mtoto yule wa Dida. Sasa comments zimekuwa ni nyingi pale, sijui wewe mtazamaji unasimama na upande gani pale. Kama unasema kwamba Diamond Platnumz anamsaidia mtoto wa Dida, yani mtoto wa marehemu Dida, basi zidi kumgongea comment pale. Ila kama unasema kwamba wanachokiongea watu ni ukweli, hamsaidii na chochote, basi dondoshe comment pale nijue kuwa wewe unasimama upande gani, unasimama na upande anamsaidia ama hawezi hamsaidii kiukweli. Umbea Media TV kama kawaida, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare kwa marafiki zako ambao wangependa kufuatilia habari nzuri nzuri kama hizi zinazotokana na channel hii ya kuburudisha.